Mbali ya kwamba hitaji la kwanza ni kuamini kwamba kuna akili bora inayotolewa na Mungu au Roho Mtakatifu. Hitaji la pili, lazima uwe na kiu na shauku ya kuishi uhalisia wa akili hii bora. Uwe na kiu na shauku. Ukisema mimi bwana, hata akili za kawaida hizi common, ili mradi tu zinaleta ugali mezani, sio mbaya. Kama zitanisaidia kujenga nyumba nzuri ya vyumba viwili na vitatu na sebule na cha wageni cha watoto, sio mbaya. Nitamtukuza Bwana, ni sawa. Hiyo ni akili ambayo kila mmoja anayo na imejenga hizo nyumba. Na kuna akili ambayo inaweza ikajenga ambavyo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala havikuingia katika moyo. Ukiridhika na hiyo akili ni sawa tu, haina shida. Mungu hawezi kulazimisha akasema wewe bwana umeperform chini ya kiwango, wewe uelewe kwamba sisi tuna akili bora, lazima uichukue tu, pokea kwa lazima, chukua wewe. Haitawezekana. Lazima wewe mwenyewe uwe na shauku. Kila kitu cha Mungu kinapatikana kwenye uwanja unaitwa shauku. Lazima kuwe na kiu, lazima kuwe na njaa. Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watafanyaje? Watashibishwa. Lazima kuwe na kiu, inner longing. You must long for that. Lazima kuwe na shauku, lazima kuwe na kiu. Baba, hii akili imenifikisha hapa. Kutoka hapa kwenda level ambayo umenikusudia, nahitaji akili itokayo juu. Baba, ninaiomba hii akili. Baba, naitaka hii akili. Baba, nimechoka kuperform chini ya kiwango. Nimechoka kuwa average. Bwana Yesu, nitoe hapa. Neno lako linasema nitakuwa juu tu. Kuwa juu tu inahitaji akili ya juu. Nipe hiyo akili ya juu. Kama unamaanisha na hutaki kuishi na hii average, Mungu atafanya kitu. Lazima kuwe na shauku, lazima kuwe na kiu. Maandiko yanasemaje? Isaya ile 44:3. Isaya 44:3. Nami nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu. Nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu, na baraka yangu juu ya wale utakaowazaa. Mungu ana maji ya kuchezea. Anyway, anamimina juu ya yeye asiye na kiu, kwa nini amhangaishe? Huo ndio utaratibu wa ufalme. Una kiu na hii akili isiyokuwa ya kawaida. Unataka kufanya vitu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unataka kushangaza ulimwengu, alafu mwisho wa siku akwambia umewezaje? Unasema ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Bwana, si ujanja, siwezi kusema kitabu chochote kimenifikisha hapa, ni Yesu tu. Yesu, kweli. Unahojiwa na Wasafi Media. Umewezaje hii? Yesu. Unasema Yesu. Rudia tena, unamaanisha nini unaposema Yesu? Akili ya kiungu. Ndio hivyo sasa. Haya, mpendwa msikilizaji, kama ulivyomsikia mwenyewe, hatuwezi kuzungumza zaidi. Ndio. Yesu. Sasa matokeo yanashikika, alafu hawaelewi yametokea wapi. Ikiwa Bwana amekufunulia mambo haya, hakuna aliye na akili na hekima kuliko wewe. Sasa unaelewa kama ingekuwa ni TV Misri inarusha live siku ile Ikulu, kijana mmoja wa Kiebrania amekuja na suluhu isiyokuwa ya kawaida na imepelekea mfalme kufanya maamuzi magumu ya kubakiza jina tu, lakini watu watawaliwe kwa neno lake. Yaani manake sasa ingekuwa ni wakati anahojiwa Yusufu, ulijuaje kwamba miaka 7 ijayo kutakuwa na mavuno mengi? Yesu. Ulijuaje kwamba itafuata miaka? Yesu. Unamaanisha nini unaposema Yesu? Ni halisi. Yaani wewe jiulize, yani kwa mfano angepatikana mtu kwenye kizazi chetu naye ameperform kwa level ya juu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, alafu unaulizwa vipi? Yesu. Yesu. Mmoja kati ya watu ambao wamewahi kufanya interview za namna hiyo ni mtu mmoja anaitwa Joel Nanauka. Joel ni rafiki yangu personal, ni rafiki kabisa, hata namba yake ninayo, ni rafiki yani. Hata nikisema ninamuita hapa Jumapili aje kama ana nafasi atakuja. Joel amewahi kuwa Tanzania 1. Yaani ile mitihani ya ilikuwa ni form 4 nafikiri. Alikuwa wa kwanza kitaifa. Kabla ya hapo mtihani wa moko alikuwa amepata 2 ya 19. 2 ya 19 moko mwezi wa 5. Akaenda Brother mmoja anaitwa Kingu, Brother King, akaenda kuhubiri kwao, akafundisha kuhusu Danieli 1:17, na kwa habari ya vijana wale wanne Mungu aliwapa akili na kwa katika mambo yote, katika elimu, katika ujuzi. Akasema sasa kama kuna watu hapa ambao wanataka kumwamini Mungu mwaka wa tupatie Tanzania wani humu ndani, nyosha mkono. Joel akasema ni mimi. Amepata tu ya 19 ujue. Akasema safi, pita mbele. Akaweka mikono juu yake, afu akamwambia, baada ya hapo akamwambia pangilia ratiba hivi na hivi na hivi, nenda kasome. Matokeo ya kwanza yakatoka, akawa pili kitaifa. Akakata rufaa. Pili kitaifa, mwingine angeshangilia, nilikuwa na 2, nimekuwa 2. Asafi. Nilikuwa na 2 moko, nimekuwa 2 kitaifa. Asafi. Dawa Joel akasema hapana. Nilimwamini Mungu aje kwa Tanzania wana akaapili akawa Tanzania wana. Serious. Sasa tunapozungumzia hii akili ya kiungu sio kwamba ni maigizo. Ni kwa sababu tu ninyi watu mnafikiri yaliyoandikwa kwenye Biblia ni kwa ajili ya kuchekesha. Yaani ni ushahidi. Tena nitamuomba Mungu anisaidie, ikiwezekana Jumapili ya kwanza mwezi wa 10 kama atakuwa na nafasi ya aje. Aje hapa Joel. Ashuhudie ili msikie. Si mnamsoma tu mitandaoni anavyomotivate watu. Watu wanaweka shuhuda za ajabu. Joel ana neema. Watu wanasema mimi nilikuwa nakusikiliza, nilikuwa sifanyi chochote. Siku hizi nilikuwa nimekata tamaa. Sasa hivi namiliki nyumba 3. Watu wanasema amewaweka wa comment. Ana neema ya ajabu Joel. Ana neema iliyopitiliza. Yule ni genius. Kama Bwana atachelewa, huenda atakuja kuwa mtu mkubwa kwenye nchi. Taona tu, taona siku zinakuja. Tamuona tu. Nafurahi kwamba ni rafiki yangu na ananiheshimu na anaheshimu ninachokifanya. Kwa hiyo hata akiwa sio mbaya. Ni muhimu sana kujua kwamba mambo ni halisi. Serious, naomba uamini tu. Mfano mwingine ni mtumishi wa Mungu Enoch Adeboye. Huyu wa Redeemed. Mtu ambaye anakusanya watu wengi tukio moja la kiimani duniani. Yaani maana yake akifanya zile za mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka zinaitwa Holy Ghost Congress, wanakusanyika watu milioni 8 hadi 12. Yaani maana yake hayo ndio mafuriko sasa, kwa sababu hakuna mwanasiasa anafikisha hata milioni. Hayupo. Wanasiasa wote hawa ni 20,000, 30,000, alafu wanachezesha picha tu basi. Hao ndo watu ambao wana sauti kwenye taifa. Akisema tukatae serikali, washirika wangu tu, vurugu inatosha ya kutosha kwenye nchi. Huyu mtu ni profesa wa mathematics kwa professional. Alipokuwa chuo kikuu ili anasoma ili aweze kuwa profesa, profesa aliyekuwa anamsimamia alitunga swali akaleta darasani, darasa zima wanafunzi kama 30 na kitu, akawaambia katafuteni kasofu kokote, nendeni mkasofu kokote wiki mbili, alafu mkusanye. Tafuta kwenye mtandao, tafuta wapi, alafu mje mtakapoweza. Wiki ya kwanza anajaribu, anafikiri hakuna, uliza hakuna. Zimebakia siku mbili kukusanya. Akasema hivi nahangaika, aliyeanzisha elimu ni nani? Si Mungu. Sasa mimi nahangaika kama wapagani kweli. Akaenda akaomba, akamwambia Mungu, uliyekuwa unaweza ukamletea hata Danieli ndoto, mtu ameota ndoto kasahau, wewe unamwambia ameota nini na majibu yake. Unajua mwalimu alipokuwa room, alipokuwa anatunga hili swali, alikuwa anawaza nini, alitega nini, alikusudia nini, unafahamu. Kwa hiyo Mungu, ninaomba nipeleke kwenye chumba cha mwalimu hiyo tarehe, hiyo siku, na unipe nafasi ya kusikia alikuwa anawaza nini, na unipe uwezo wa kukumbuka na kuweza. Akalala usiku, kila kitu kikarudi. Akapelekwa tarehe fulani hiyo hiyo kama ilivyokuwa saa hizo ambazo mwalimu alitunga mtihani, alikuwa anawaza nini kwenye akili, anasikia kwa sauti. Alipoamka asubuhi, anaendelea kusikia, Anaandika, anaendelea kusikia, anaandika mpaka pale ambapo mwalimu amesema labda hiki kitu hakipo, naye anasema hiki kitu hakipo. Hivyo hivyo walipokusanya, mtu pekee aliyefaulu kupewa nafasi ya kuwa profesa akaulizwa na huyo Profesa Muhindi, samahani, ili swali umewezaje kujua yote ambayo nilikuwa nayawaza, nimeyapanga, yani kila kitu umewezaje? Akasema, nani amekufundisha? Kwa sababu wenzako wote wameuliza hadi kwa profesa wameshindwa. Wewe umewezaje? Akasema, Profesa Emmanuel. Profesa Emmanuel. Nafahamu Profesa Emmanuel? Mungu pamoja nasi. Profesa Emmanuel amenifundisha. Juzi nilikwenda Ilboru, nilipokwenda Arusha. Kuna dogo mmoja naye ana neema namna hiyo pale Ilboru. Swali lote likiwashinda, hata mwalimu mwenyewe labda anajua jibu, hajui njia. Akimpa anakwenda analala, anarudi na majibu kesho. Nilikuwa Ilboru, kwa hiyo kuna dogo namna hiyo Masai, dogo wa Kimasai. Akienda tu akaomba akalala, anakuja na majibu kesho. Sasa ukija ukaniambia haya mambo sio kweli, ni wewe tu na maamuzi yako. Ni wewe umeamua kujipunja, si wewe tu. Kwa sababu hata maisha yako yasibadilika, atakayeteseka si wewe. Haina shida. Kwa nini kulazimisha kubadilika ili unitishe? Ila kiukweli natamani kila hata basi hata nusu ya tulioko hapa. Kwa sababu hivi unafikiri Mungu akigusa akili yako, akabadilisha ufahamu wako, akakupa hata basi tu hata robo ya alicho nacho kwenye eneo la akili. Hivi unajua utafanya mambo ambayo dunia haiwezi kueleza. Kwa sababu wanadamu wa kawaida kwa uvuvio mdogo sana wa Mungu wamefanya mambo ya kushangaza. Unajua sayansi hadi wakati fulani ilikuwa inaamini ya kwamba huwezi kurusha kitu kikaenda juu kitafutwa na gravitation, sio? Si ushahidi uko wazi? Lakini kuna wengine walipata wazo ndani yao, Mungu aliwavuvia kwamba kunawezekana kitu kama kitu kikapaa. Akaja akawakuta wataalamu wengine akauliza, yeye haipo. Wewe dogo unataka kujifanya unabuni kitu kipya, hakuna cha kubuni, hakuna jipya chini ya jua, hakuna. Kwa nini nasema chukua jiwe, achukua. Haya, rusha juu. Likarudi. Rusha tena. Haya, ruka mwenyewe. Sasa wewe na akili zako timamu, kama chupa inarudi, chombo gani kitaweza kurusha mtu? Wewe umeruka umerudi. Wewe chombo gani kitatengenezwa ambacho hakitavutwa? Lakini wale jamaa wakata tamaa, wanaitwa Wright Brothers, wakarudi maabara, wakaendelea kufikiri, wakaanza kudesign, wanafanya majaribio mpaka mwisho wa siku ndege ya kwanza ikapatikana, chombo cha kwanza kilichoruka bila kurudishwa chini. Sasa hivi watu wanafanya tu kuboresha ndege toleo hili, ndege toleo hili. Ni sana mtu ambaye labda wakati simu ya kwanza imetengenezwa ya kutumia waya na Alexander Bell. Halo, halo, ukikata waya basi tena haifiki huko. Ungemwambia mtu kuna uwezekano wa kuja kuwa na simu ambayo niko Marekani, wewe uko Tanzania tunaongea, alafu sauti inafika sekunde hiyo hiyo. Acha ujinga wewe. Waya wa kutoka Marekani hadi Tanzania utatoka wapi? Naelewa? Lakini mara zote watu husema haiwezekani mpaka itakapowezekana. It is said it is impossible until it is done. Kwa hiyo sasa na utaamua kuwa upande wa haiwezekani au mambo yote yanawezekana. Huo ni uamuzi wako, hauingiliwi na yeyote. Na uzuri, unajua kwamba Mungu anaweza akakugusa tu kichwa chako pap mara moja tu na maisha yako yakabadilika jumla.
Yes, I receive.
Na iwe kwako mtumishi wa Mungu.
Amen. I receive now.
Karibu kabisa na Mungu akutendee. Yaani Mungu anaweza. Jamani tuache tuame kutoka kwenye kusoma Biblia kama magazeti. Toke yani kwenye vitu kusoma kwamba Roho wa Mungu akamfufua Yesu kutoka katika wafu. Hivi unaweza kaelezeaje mtu amekaa kaburini siku tatu? Amepigwa kiasi kwamba kwa mujibu wa Isaya 53 atamaniki. Hana uzuri hata utamani. Alafu anafufuka, watu wanakutana naye wanafikiri ni mlinzi, hawawezi kuona makovu, hawezi kuona alama. Yaani amekuwa very perfect kiasi kwamba unashindwa kwa sababu picha walionayo wao, hata kama angekuwa hai watamkuta na majeraha, watamkuta na uhai umerudi, lakini matatizo yaliyosababishwa na kipigo yatakuwa yanaonekana. Ndio maana wakamuita mtunza bustani, mmemweka wapi bwana wetu? Hiyo ndio akili ya wanadamu ilivyo. Mungu anaweza akakufufua, lakini majeraha yatachukua miezi.
Ndio akili zetu tulizonazo hadi leo. Nataka ujue kabisa tunamwabudu Mungu aliyeweka jua angani bila alishikiliwi na chochote, yani limeelea hivi. Imagine jua, na ukubwa wa jua nilisema wiki iliyopita ni mara 6 ya sayari zote pamoja.